Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza kunipa nafasi hii. Sio kwamba ni ujanja ningetumia, mtoto wa Mungu, wala sio fedha, wala sio elimu, sio cheo, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sisi hatukuwa bora kuliko wengine ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho, tumejionea au tukiwasindikiza. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini yote anatimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, kwa neema hii ambayo tumepewa mimi na wewe, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie unastahili Bwana, unastahili, wewe ni mtakatifu. Tumrudishe shukurani na tumwambie kwamba uendelee kutulinda, linda mioyo yetu wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tuweze kutenda yale ambaye anataka tutende amupendezaye. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema ni kweli Bwana unastahili kuhimidiwa. Tunasema asante, tunarudisha shukurani kwako e Mungu, maana tumeona kulala kuamuka ni kwa neema tu, ni kwa rehema yako Bwana. Ungetazama wengi ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu, sio kwamba wote walikuwa wameukosea, lakini tunaelewa kwamba kila jambo linatendeka kwa mapenzi yako Bwana. Tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, tunaomba, tunakusihi, maana we kwa neema wende kwa pamoja nasi, bila wewe hatutaweza. Tembea nasi katika safari hii na katika muda tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana, tunakuhimidi, tunakutukuza. Tumeelewa kwamba sio kwa ujanja wala sio kwa elimu yetu wala sio kwa fedha tungetumia ili tuione siku ya leo, ili tuifikie saa hii. Ni kwa fadhili zako, ni kwa rehema tu, ni kwa neema tu. Na ndio maana tumeamuru kulitukuza jina lako Bwana. Ukainuliwe mtakatifu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. E Mungu, endelea kutulinda basi wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tutende mema. Na ndio maana kila siku kwa siku tunajiweka chini ya miguu ya mwanako Yesu Kristo. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi Bwana, tukiomba rehema, tukisema peleleza mioyo yetu, maana unatujua vizuri. Nauleta kwanza moyo wangu nikisema nipeleleze. Tazama moyo wangu, unajua ukaa kwangu, kwa kusimama kwangu, kulala kwangu, kuamka kwangu, maongezi yangu, unajua kuwajibika kwangu. Unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu Bwana, na unanijua vema. Unajua hata fikiria zangu na mawazo yangu, umenitambua kabla sijazaliwa Bwana. Basi kagua mahala ambapo sikuwajibika kama ungetaka niajibike. Moyo wangu uko tayari mbele zako, maana mimi niko chochote, sifikia hata siafa. Ninakuomba, ninakusihi, nifyanyange, nifyanyange, uniumbie moyo mpya, unipe moyo wa kufanana na moyo wako, unireweshe kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu, ukinioshe na kunitakasa, univike uwepo wako na nguvu zako, ili nisikuonekane, ili Bwana uonekane ndani yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa rehema yako, asante kwa matoni ya damu yako Bwana Yesu. Na ndiyo maana ninaomba ende kunitia nguvu yako, ili Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Na ndiyo maana e Bwana, nina neno moja Bwana Yesu nitazidi kuomba wakati wote ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundishe kutenda haki njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambaye amekubali naye kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha.
Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe, ukamtakase. Mfanyanga iko tayari, mumbie moyo mpya, muvike moyo wako Bwana Yesu. Kwa rehema yako Bwana, ameiona dhambi ikiandamana naye, imekuwa sababu ya kukosa mafanikio, imekuwa sababu maombi kugeuka kuwa kelele, na ndio maana amekusihi, ametambua, ameelewa, leo amechukua mwamuzo, amekusogelea na kuomba rehema, amekubali usogelea kiti cha rehema, maana ungali unaketa kiti cha rehema. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe, Bwana ukamfinyange. Amesogelea kijito cha utakaso, maana bomba ya utiririko ya huruma amesogelea Bwana. Mfinyange, mumpie moyo mpya, moyo wenye utii, moyo wa kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, na umuwezeshe maombi yake apate kibali mbele ya utukufu wako. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, maana ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe uonekane katika neno lako, uinuliwe ili nami nipungue. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, hekima yako, niwezeshe Bwana, nitumie kama chombo. Achia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu, akaniwezeshe nyunyuzia midomo yangu ili ninene kama vile umekusudia ninene. Nifinyange, tumia midomo yangu Bwana, nisiseme lakini wewe ukaseme ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa neno hili inaenda kutengeneza mioyo watoto wako ili waweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Na ndipo wakati nikimaliza huduma nikija nitaposema na kusema kwamba nimefanya huduma. Asante Bwana, ninaamini katika muda na saa hii unaenda kufungua moyo wa msikilizaji wangu, na neno ikaweza kudumu ndani yake, ikalete mabadiliko ya moyo, ikalete matunda, ikazale matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndiyo maana katika muda na saa hii na nyamanza Ibilisi na utawala wake wote, hana nafasi, asiweze kuzuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga utawala wako Ibilisi, kanisikie. Nafunga utawala wako wote, usimzuru na hautapata nafasi tena katika kipindi hiki. Sikarakasaka, sikarakasaka, rikasaka, rikasaka, sikarakasaka, rikasaka, rokosirikasaka. Ninafunga na kuteketeza ujanja na mbinu zote ungepitia, hauna nafasi tena kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye amenipa nafasi hii. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alioanza katika siku ya leo ndiye aliyosimamia katika neno la Mungu lililotoa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 54. Alisoma mstari wa 7 hadi mstari wa 7 na mstari wa 10 tu. Lakini mahali pale ambapo Mungu alikuwa anarudilia na anawaambia mji wa Yerusalemu kwamba kuna wakati ambapo alikuwa ameuacha, amekuwa ameacha, lakini kama anawapa matumaini mapya kama atawarudilia. Ukisoma mstari wa 6 kuanzia juu kidogo, anasema kama vile mke anavyoachwa na mchumba wake na mume wake, alafu akamrudilia. Na ndivyo alivyokuwa amewacha, lakini atawarudilia. Anawaambia matumaini, niliwacha kwa muda mfupi, niliwacha kwa muda mfupi, lakini kwa huruma nyingi nitawarudisha tena. Atawarudisha tena, atarudia kuwafanya wakuwe watoto wake, atarudia kuwafanya waweze kutii sheria yake, waweze kumutii. Na ndio maana akasema kwamba milima yaweza kutoweka, vilima vyaweza kuondolewa, lakini fadhili za Mungu hazitaondoka. Lakini fadhili za Mwenyezi Mungu hazitaondoka, hazitaondolewa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mambo mengi zaidi na kusema kwamba Mungu kwa wale wanaomtumaini Mungu anawarudisha.
Usiangalie umekuwa mbali, Mungu anakuhitaji tena. Ni wakati na hata katika kipindi hiki cha Kwaresma cha kutafakari, cha kumrudilia Mwenyezi Mungu. Usiangalie umepita magumu, usiangalie kwamba nimejitenga na Mungu. Mungu aweze kunisimamisha tena, Mungu aweze kunisaidia tena. Mungu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Amesimama mlangoni, anaenda kukuambia mwanangu, sitaki hata mtu mmoja apoteye, sitaki upoteye. Ukikubali leo kumrudilia, ukikubali kufanya toba na msamaha, Mungu atakuvika moyo mpya. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakuvika moyo mpya, maana kwa sababu Kristo ndiyo sadaka yote ilimalizika msalabani. Alisema, nami nikiinuliwa msalabani, haleluya, nami nikiinuliwa msalabani watu wote nitawasogeza. Haleluya! Na ndio maana Kristo anakuhitaji, mtoto wa Mungu anahitaji mrudilie. Usiseme kwamba iwezekane, hawezi kunisamehe tena, maana nimetoa mimba, maana nimezini na watu ambao siwezi kuhesabu, nimefanya uasherati, nimeiba, nimefanya na nimekula rushwa, nimesema uongo, nimesingizia wengine kojeri. Kubali. Utakapokubali kumrudilia Bwana, haleluya, utakapokubali kumrudilia Kristu, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kusema mwanangu njoo. Yeye ana kiu na wewe, anakuhitaji, ana njaa, anakuhitaji na kutafuta na kungoja usiku, asubuhi na jioni, mchana na usiku, anahitaji mrudilie. Haleluya. Basi sitaenda mbali na neno hili ili tuendelee kuwa na maandalizi ya mioyo. Jana nilisema kwamba vita zetu sio juu ya binadamu, sio juu ya nyama, lakini ni juu ya juu ya mapepo mabaya anayouamiliki ulimwenguni huu, ulimwenguni huu uovu, ulimwenguni huu wa giza. Na ndio nikasema kwamba inatupasa tuvale silaha za Mwenyezi Mungu, na silaha kubwa ni kuomba, na tuombe katika nguvu ya Roho Mtakatifu, na tuombe kila mara, tukeshe tukiombea tena watumishi wa Mungu. Haleluya. Na siku ya leo tena inatuelekeza neno la leo kwamba inatupasa tuzidi kuwa tayari, tuzidi kuomba na kuwa tayari, maana hatujui saha au siku mwana wa Mungu, mwana wa mtu atakaporudi au atakapokuja kunichukua, kama kipindi kile cha Noa. Basi nakualika mtoto wa Mungu katika neno la Mungu linalotoka katika Injili takatifu ya Mathayo, Injili takatifu ya Mathayo sura ya 24. Basi nasoma mstari wa 17 hadi mstari wa 37 hadi wa 39. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa Noa, kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. Hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa mtu atakapokuja. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana neno la leo inakuja kutushauri ili tuende kuwa na maandalizi. Tuwe na maandalizi. Kila mara ninaukumbusha, maana wengi wanafurahia wakikuwa naambiwa kwamba ubarikiwa, wakikuwa wanabarikwa, wakikuwa wanaombewa, wakikuwa wanatamukiwa baraka. Lakini baraka ya kwanza mimi ninaweza kutamkia ni ya kubadilika, maana ukibadilika utakuwa umepokea kila baraka. Maana ukimkaribisha Kristu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa umepokea kila baraka.
Tunaitiwa kukaa tayari. Jana nilisema ni lazima tukae tayari mbele za Bwana tukiisogelea siku ya Bwana, maana wengi wanafikiria oh, Bwana amekawia au ni siku atakuja lini? Lakini ninakwambia kila mara ninaukumbusha, leo akija anaweza kuja kwa njia mbili. Anaweza kuja kuchukua kanisa wote, lakini anaweza kuja tena kunichukua, maana anapochukua pumuzi aliyoweka ndani yangu, muda wangu unapomalizika, maana yake sina wakati tena wa kuweza kutenda mema. Kama sijaihubiri Injili, sitasema, nitasema ningekupata muda ningeihubiri, ungeniongezea muda ningefanya vema, ningetubu, ningeacha dhambi, ningeacha uongo, ningeacha uasherati, ushirikina. Sikujua kama hali iko hivyo, lakini Mungu anaendelea kusema, anasema, lakini wengi hawajue, hawasikie, hawaelewe, hawatambue. Ndio maana leo anaendelea tena kutuelekeza kwamba amekuja ujue kutuelekeza kwamba kama ilivyokuwa kipindi cha Noa, maana Noa aliponawaambia watu tengeneza safina, lakini hatakuwepo gharika ya maji. Mungu aliahidi kama atakuwepo gharika ya maji, lakini hawakumwelewa. Wengi walimtukanana, wengi wamemfananisha kama kichaka, waliona kwamba huyo haeneze kabisa, huyo hajui, huyo haenezi, ni kichaka, walimcheka. Na leo ujumbe unahubiriwa, habari njema inahubiriwa. Nikiangalia hata miji ya huku, mataifa mengi, kuna ambao wanaona ni kawaida, kuna ambao kunawaambia ulimwenguni tujuri kuna badilika, nyakati zinaenda kubadilika, nyakati zitaendelea kubadilika, hawawezi kuelewa. Lakini inapofika, inapendelea kufika, ndipo naanza kusema ni nini hii, ni nini, hawawezi kuelewa. Lakini Mungu anahitaji tufanye maandalizi ya mioyo, tukae tayari. Na ndio maana nawaelekeza hiki kipindi cha Noa, watu walikuwa na kula, watu walikuwa na furahia, wenye vyeo, alikuwepo wafalume, alikuwepo waheshimiwa, alikuwepo ambao wanaheshimu. Kama leo tunavyoiona, kuna wafalume, kuna waheshimiwa, kuna wenye tunaita watajiri, mambo mengi kadhalika, mambo mengi kadhalika, lakini tu na wengi wanafurahia, wanazidi kufurahia kwa mwili, kufurahisha mwili, kufurahia dunia hii, lakini kadhalika ile kadhalika itakuja ghafla, wakati ambao usitegemee, wakati ambao utegemee baba, wakati ambao utegemee binti, wakati ambao utegemee mama. Kijana wewe, inawezekana utakuwa ndani ya gari, inawezekana utakuwa umelala, inawezekana utakuwa shambani, inawezekana utakuwa ndani ya ofisi yako, inawezekana utakuwa kazini, utakuwa unatembea, utakuwa ndani ya gari yako, utakuwa juu ya baskeli yako, utakuwa unachunga mifugo yako, sijui utakuwa umekaa unatazama televisi, utakuwa umelala. Inawezekana kadhalika inakuja. Na ndio maana inasema kwamba wakati huyu Noa alivyokuwa anatengeneza hii safina, watu walikatara, walimuona ni kichaka, walimudharau. Inawezekana unasikia watumishi wa Mungu nasema tubuni, lakini unasema bora ngesema nipate baraka ya fedha, lakini ukasahau kwamba Roho Mungu anahitaji kwanza moyo. Mungu anahitaji moyo kuliko vitu vingine, na sadaka ya kweli inayomupendeza kwanza ni moyo wako. Maana moyo wangu ukikuwa salamu na pendezo ni sadaka kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Maana kama ataimutolea mafedha masadaka namna gani, lakini moyo wangu sijautengeneza, sitakubali damu ya Yesu, sitakubali Yesu anitengeneza, nioshe na nisafishe, inakuwa ni bure, inakuwa ni bure. Ukisoma ile katika Isaya Zaburi ya 51 ndipo unaweza kuelewa, utaelewa vizuri. Maana moyo anahitaji sadaka inampendeza ni moyo.
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kipindi cha Noa watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanaolewa, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaendelea maisha kama ya kawaida, kama sasa hivi tunavyoviona, watu wanaendelea kawaida, watu wanaendelea kwa maendeleo, mipangilio ya kuishi, mipangilio ya maendeleo ni vizuri, ni vizuri tu, ni sawa tu, lakini wamesahau Mwenyezi Mungu, wamesahau kumpa nafasi. Hata waliokuwa wanamtumikia, hata waliokuwa wamebadilisha Mungu wa biashara, wamebadilisha. Lakini leo ninakwambia ujumbe huu, ujue kwamba inawezekana hujaelewa hata unalolifanya, haujaelewa, lakini nasema kuna Mungu, kuna Simba wa Yuda mbinguni, kuna Mungu anayosema mbinguni, kuna Mungu ambaye akisema hata misingi ya kuzimu inatikisika, hata makerubi yanaanguka chini. Na nasema rudia, jirekebisha kabla ya kadhalika, rekebisha moyo wako, tenga muda wako wa kuomba, kubali kufanya toba na msamaha, kubali kuvaa unyenyekevu, kubali kuvaa moyo wa huruma, kubali kusimamia haki, kubali usiwenge kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Wengi wamesingiziwa, angalia majera na jaa, wengi wamesingiziwa, wamefungwa bure bila sababu, walisingiziwa. Maana yake wengi kwa sababu hawawezi kujitoa, hawawezi kwa sababu wengi wametumia vyeo, wengi wameuzwa kwa sababu ya fedha, na wengi wakatiwa jeri, lakini wakasingiziwa bila sababu yoyote. Kila mara ninakumbusha, ni kweli inawezekana kuna wengi ambao wamewekwa jeri kwa yale ambao wameyatenda maovu. Kwa wale ambao wameyatenda maovu ni kama faida, lakini kuna wengi ambao wamesingiziwa, wengi zaidi bila sababu, lakini wanaendelea kuteseka, wamefungiwa maisha yao, wanafungiwa maisha yao, wanaangamiziwa umo umo. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana wewe unasimamia haki ya binadamu, unanisikia, achilia haki tendwe kama inavyopaswa kutenda. Ogopa uso wa Mwenyezi Mungu, ogopa sauti ya Mwenyezi Mungu, maana ukijua kwamba hata kila cheo ambayo umepewa ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu Mungu aliyoweka pumzi ndani yetu, akisema leo pumzi ichukue ndani yangu, siweze nikapinga. Hauwezi ukapinga. Yeye ndiyo Alfa na Omega, yeye ni mwanzo. Na ndio maana tunasikia kipindi cha Noa. Noa aliingia katika safina yake, na hata kabla ya kuingia Noa aliita watu akasema, njoo mwingie, njoo mwingie. Hata wanyama wakaingia ndani ya safina, wanyama wakaingia, lakini binadamu akashindwa kuingia, binadamu akashindwa kuingia, na safina ikafungwa tena, na gazali ikaanza, mvua ikianza kuanguka, watu wakifikiria kwamba tunaenda sasa hivi tuseme Bwana tufungulie, Noa tufungulie, bali kuwa namuona kama ni kichaka, lakini anawaambia kwamba sio mimi nimefunga, Bwana amefunga. Bwana hapa nakwambia mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako mapema, tengeneza mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu kabla mlango hujafungwa, kabla gazali kijaingia, kabla hajakuja kuchukua, hajakuja kuchukua kanisa, kabla hajakuja kukuchukua au kunichukua, anikute nimevaa vazi ambaye nimefua ndani ya mwana wa kondo, ambao nimefua ndani ya damu ya Yesu. Akute moyo wangu nimefuliwa, akute moyo wako umefuliwa. Leo akikuja, muda na saa akikuja, anaukuta wapi? Ukatafakari mtoto wa Mungu, asija ukute ungare uchi, asija ukute ungari unaweka elimu yako, akili yako yote ndani ya dunia, mambo ya dunia, hayo mambo ambayo yanakuzuia kufanya kazi ya Bwana, hayo mambo ambayo yamekuzuia kuwa na mchanganyiko katika utumishi wako, kuweka mchanganyiko au kuuza huduma na mambo mengi kadhalika, na kukabisa na kujificha na ukosa kufanya kile ambacho umeitiwa. Lakini ujue kwamba hayo yote yanatiririka, hayo yote yanatiririka, yanatiririkana na ulimwenguni. Kubali kujirekebisha, kubali kutunza Kondo za uliotunzwa, uliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, hakikisha kama sipote hata moja. Haleluya, haleluya. Lakini mambo yote tunayoyatamani, haya tunayoyaona napendeza, haya ambayo yanafurahisha macho, hayo yote naondoka, ulimwenguni, na mambo yake akanaondolewa, akanaondoka. Inawezekana umemwacha Mungu kumtumikia, umeacha kutumikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tamaa, tamaa ya ulimwenguni, tamaa ya kupata vya ulimwengu. Hatukipata mambo yote ya ulimwenguni, lakini ukikosa uhai wa milele, ukikosa uhai wa milele, itakufaizi nini? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Sitaweza kuishi miaka 200 hapa duniani, sitaweza kuishi miaka 150, maana mimi ni mpitaji na wewe ni mpitaji. Mimi nakushauri, ingekuwa heri ukatenda mema, ingekuwa heri ukasimamia imani yako, ende uangania imani yako, endelea kuwa imara katika kazi ya Bwana. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Nami na haya machache ataenda kusaidia wengi. Kinachoambiwa ni kile kinachosikia, kinachooneshwa ni kile kinachotazama. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha kwe mwalimu kabisa, ili uweze kuweka ndani ya moyo wako, ili moyo wako uweze kupona, uweze kumwambia Kristo, mwambie Yesu, leo ndio Bwana, nimekubali kubadilika, nimekubali ukabisa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Bwana Yesu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunakifikia kipengele cha pili. Tunakifikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Tunazidi kuombea amani ulimwenguni, maana Mungu wa amani ndiye ataweza kutupa amani. Lakini tunaendelea kuombea tena na walio wagonjwa na waliotuma, lakini sana sana wagonjwa wa moyo wanahitaji Kristo ili Mungu awaguse. Kubali kumwambia Kristo niguse, kubali kumwambia ukinigusa nitakuwa salama. Ni kweli akikugusa leo utakuwa salama. Ukikubali, ukimpa nafasi kwa dakika moja tu, Yesu anakufanya kiumbe kipya, anakuvika moyo mpya, anakufanya kiumbe kipya na utakuwa mtu mpya kwa sababu utafanana naye. Haleluya! Tunaenda kuomba, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako liko wazi, inakuja kwenda kutuamsha na kutuelekeza kuwa tayari, maana kila tukae tayari na kujiweza kujirekebisha, tusifungwe na ulimwenguni huu, tusikuwe vipofu, lakini tufungue macho tujue ulimwenguni unaelekea wapi na tutambue nyakati. Asante Bwana Yesu kwa msikilizaji wangu. Asante kwa yule ambaye atakubali kubadilisha maisha yake. Asante kwa yule atakapopokea ujumbe huu kupitia ndugu, kupitia msikilizaji wangu, huu atakapopokea ujumbe huu na kumsaidia Bwana na kumsababisha kubadilisha maisha yake na kukubali kukutumikia kwa moyo wote. Asante Mungu. Basi ninaenda kuomba muguse, gusa huyu ambaye amekubali, muguse, gusa moyo wake, kubali kugusa ufyanyange Bwana, mumpie moyo mpya, muvike moyo wa rehema, moyo wa huruma, muvike moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima. Asante Bwana Yesu. Ninaomba Baba kwa ajili ya amani. Tunaleta Ukraine, tunaweka tena Rusland, tunaweka na taifa zingine zinao katika hali ya kivita, mchanga katika mavita Bwana, katika mataifa tofauti ulimwenguni, maana ulimwenguni umeshambuliwa. Ibilisi amesimama juu ya mlango. Bwana, usinyamanze kimya, endelea kuharibu mipango yake ya ule mwovu shetani juu ya ulimwenguni, endelea kuteketeza Jehova, maana sipokuwepo amani, maana ulisema kabla yote utimilika, na kabla wewe ukaja Bwana, ni lazima habari njema ikahubiriwe katika kiumbe, kila kiumbe. Mungu tunakusihi, achilia kwanza amani Bwana, maana kuna mioyo mingi Jehova Jire ambaye ingali na kuhitaji, wangali wanahitaji ukujua na ukutambua, na ndio maana tunaomba Baba, achilia amani Jehova. Risakarabasaka ritarabasaka rimakasako romokosaka. Bwana achilia amani, wewe ni Mungu wa amani, amani ya ukweli inatokea kwako Bwana. Gusa wafalme, gusa wafalme, gusa marais Bwana mataifa, gusa viongozi Jehova Jire, teketeza na ukafunga milango ya vita, milango ya uuaji, maana aliyokuja kuchinja ni muovu shetani, anaotenganisha, aliyokuja kuharibu ni ibilisi Bwana. Munyang'anye mamlaka, munyang'anye ufalme, ili mipango inayopangika juu ya ulimwenguni, vita naozidi kuandaa zikaangamizwe, zikafutwe kupitia jina lako Bwana Yesu. Wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo tumaini. Waguse Bwana, watawale Bwana, watawala wakimbizi wanaokuwa wanahangaika Bwana katika mataifa tofauti ya ulimwenguni. Tazama vita ziko katika mataifa mbalimbali tofauti Bwana, wanakulilia, wanahitaji amani Bwana, wanahitaji amani Bwana. Wanasema Mungu umetusahau, lakini ninajua hutawasahabu kamwe, maana utawarudilia Jehova Jire, ukasimama ukawapiganie. Ulipigania wana wa Israeli, pigania mtoto wake anahitaji msaada. Muro baba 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 si baba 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 si sirisa sarasa korokosa literabasako. Wewe ndiyo muweza Baba, wewe ndiyo kiongozi, wewe ndiyo unatuliza milindi Bwana, ndio unatuliza Bwana, wewe ndio unatuliza mawimbi, wewe ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Wewe ni Alfa tena ni Omega Bwana. Amani tutahitaji kwako, amani ya ukweli natoa kwako, hatoe kwa binadamu. Una uwezo kubadilisha mioyo ya wafalme, badilisha Bwana, naweka viongozi wote Bwana. Tazama wengi wanateseka tena katika majeri, angalia haki inavunjwa, angalia wengi wamesingiziwa Jehova. Angalia baba huyu analia, anatoa machozi, amekaa huko muda miaka na miaka Bwana, ndani ya jeri Jehova. Angalia ndani ya jeri na analia, anatoa machozi ndani ya gereza Bwana, haja kwa kusingiziwa. Mungu kamtembelee Bwana, tembelea kijana mama huyo, tembelea mmoja baada ya mwingine ambao wamesingiziwa. Fungua mioyo ya wafalme, fungua moyo wanaosimamia haki Bwana, uko wanaosimamia sheria Jehova, ukawafungue macho, ukawaelekeze Bwana, watumie hekima ya kutoka kwako mbinguni, siyo hekima ya kilimwengu. Wache kula rushwa Bwana, haki katendeke, haki ya binadamu katendeke katika jina la Yesu. Shetani kaangamie, kuta zikaanguke, kuta zikaanguke katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Basi ninawaleta wengine ambao ni wagonjwa, walituma mahitaji yao wakiwa ni wagonjwa wanahitaji kugusika. Bwana aliyosikia maumivu ndani ya kifuani, aliyo na maumivu ndani ya tumbo lake, aliyo na maumivu na vichoma inavyomchoma katika muda na saa hii, ameweka mkono Bwana katika mbavu zake, na muda na saa hii inafuta kwa damu ya Yesu. Kwa yule yote Bwana ambapo ulikuwa ameweka katika maumivu, muda na saa hii Bwana natangaza ushindi, natangaza uponyaji, magonjwa yanatoweka, magonjwa naachilia, damu ambayo imesimama inatembea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natamka uzima, ninaachilia uzima, haijalishi alikuwa katika koma, haijalishi alikuwa hajitikise, ninaachilia uzima, uzima, uzima. Risika rasako roko sika rabasaka, kamba zinakatika, kuta zinaanguka. Natia maji, natia chumvi ndani ya maji kuanzia muda na saa hii. Mama ambaye anashindwa kutikisika katika muda na saa hii, naachilia uzima. Ambaye muda na saa hii Ameamuka na maumivu, ameamuka na maumivu ya mwili, ameamuka ajisikie na kujitikisa. Yesu kamuguse, Yesu kamugumbatie, Yesu kamwongezee nguvu, magonjwa gatoweke. Musaidia mama huyo ambao ni mnyonge, ambaye anajitoa, ambaye amevaa moyo wa huruma, ambaye amevaa moyo wa upendo. Bwana ukamsaidie, Mungu kamuguse, Mungu kamrudishie, maana kumbuka aliyoyatenda, ukamjibu, magonjwa gatoweke katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni neno lako uliahidi, ulisema kwamba mkikuwa wagonjwa mtapona haraka, mkikuwa wagonjwa mtapona haraka, maana matendo yenu mema atawatangulia. Bwana akamtangulie baba huyo, akamtangulie kijana huyo, magonjwa ya figa katoweke, magonjwa ya kisukari katoweke, magonjwa ya mahini nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Magonjwa yanayosumbua vitu natembea ndani ya tumbo, anaosikia vinatembea tembea, nafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima raba saka rita kasaka rita kata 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 kasiritirabasa koroba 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 siritirabasaka. Kwa jina la Yesu kuna uzima, ninaachilia uzima basi unaopatikana ndani ya Yesu, unaopatikana ndani ya Kristo peke yake. Ninaachilia uzima, ikuwe uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa na chanika, magonjwa na chanika. Waliokuwa na shida ya kizazi ambao muda sahihi hawaingie tena katika miezi, hawaingie walikuwa katika hali ngumu. Bwana, ninasema muda na sahihi, ninaachilia damu ikatembee. Bwana, mrudishie tena utaratibu wake kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ulimuumba mwanamke ukijua, ukitambua kama kila mwezi atakapopita katika mwezi, muwezeshe na huyo Bwana. Vifungo vilivyokuwepo nafungwa kwa jina la Yesu. Shetani anatoweka, shetani anatoweka. Asante Bwana Yesu. Gusa walio wajazito, gusa walio wajazito, gusa tumbo zao, gusa vitoto vilio ndani yao, waguse na wenyewe, wasaidie wajifungue salama, wawezeshe Jehova. Lakini na ukabisa hivyo hivyo, na ukabisa walio watasa, Bwana gusa kizazi. Mungu haujashindwa. Hakika mama huyo, binti huyo ambaye anakutegemea, ambaye anakutumaini, hajaweka matumaini kwa waganga wa kienyeji, hajaweka matumaini kwa mizizi, hajaweka matumaini kwa binadamu na kusema atamtunzia mtoto. Bwana, naomba ukamsaidie. Mungu kamfute machozi, maana kuwa kwako hakuna kuchelewa, kwako hakuna kuchelewa Yesu. Yesu, kwako hakuna kuchelewa. Mungu, ninajua unatenda. Yesu, umetenda kwa wengi, na huyu kamtendeye, na huyu ambaye anatoa machozi, Jehova Jire, anakulilia siku na mchana, anatoa machozi, anasema ukifungue kizazi chake. Bwana ukamrehemu Baba, uro baba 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 sika ritara baba baba saka ritara baba baba sika rimakasaka, kizazi kikafunguke, ukamwezeshe Jehova, atakurudisha shukurani, atakutukuza, atakushuhudia, utukufu na heshima vitakurudilia wewe. Bwana kabisa, unahitaji amani ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, ambaye anahitaji kazi, ambaye anahitaji kuondoka katika hali ya madeni, Bwana ukamsaidie. Wanahitaji Bwana kutumikia. Bariki watumishi wa Mungu, wajalie neema walio katika hali na maandalizi Bwana ya makongamano. Mungu endelea kufanya maandalizi wewe peke, maana ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki watumishi, bariki kila wote Bwana wanaoitangaza habari njema, wanaojitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili sifa na utukufu zije kukurudilia. Asante Mungu. Bwana wasaidie wanahitaji kuolewa na kuoa, waweze kuwakutanishe kama vile unavyotaka wale ambao wanapendeza mbele ya uso wako. Utukufu na heshima ikurudie Bwana. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Nikutakie kila heri, nikutakie. Lakini mimi na wewe tuende ukumbuka kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Tukitambua hilo, tutaogopa dhambi, tutaogopa utenda dhambi. Tujue kwamba Kila wakati tukae tayari. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na mifugo yako na shamba zako, ubarikiwe na kazi yako, ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana, na Mungu akulinde, akuepushe na ajali yote ambayo imeandaliwa na ule mwovu shetani. Nafunika kwa damu ya Yesu kila chombo nachokitumia. Amina, amina, amina. Nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda. Tutazidi tena wakati Mungu akinipa nafasi tena, akinipa kibali. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu.